So we thank God.
Na viongozi kwenye kaunti ya Kajiado wamekashifu vikwazo vilivyoko vinavyozuia kupokezwa usimamizi wa mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Amboseli. Viongozi hao wamemsihi Rais William Ruto kuingilia kati suala hilo, ikizingatiwa kwamba mbuga ya Amboseli ni rasilimali ya kaunti ya Kajiado kama vile Maasai Mara ni rasilimali ya kaunti ya Narok. Wakiongozwa na mbunge wa Kajiado Kusini Samuel Parashina, waliyashtumu mashirika na baadhi ya viongozi pia ambao wamekuwa wakipinga suala la jamii ya Maasai kunufaika na mbuga hiyo, na wanapaswa pia kuwa wakitetea namna jamii yao itakavyosaidika.
Kuanzia kusaga miwa, mawele na mtama hadi.
Jamii zingine zinafika pale State House, wanapewa nafasi kwenda kusema shida zao ya mogoka, ya maneno ingine mingi, lakini hii jamii na mtu wetu ndiye ako kwa mlango, lakini amekataa kufungua mlango ndiye Amboseli ipewe hii jamii. Kitu kama hiyo inatukasirisha.
As leaders, we condemn that one. We have been peace with the civil society and other NGOs. But when you stand and start fighting Amboseli, we will stand against you, because Amboseli belongs to the people of Kajiado, and it has to come to Kajiado people. When people of Mount Kenya talk about the Cherry Fund, people from Meru talk about the issue of Miraa, the State House is open in the morning hours and the meetings are held because our communities are arguing and asking for the share of this national government or what's supposed to be given to them. But when we hear people touching Amboseli, National Amboseli Park, no one is organized for us a meeting so that we table our issues, because enough is enough.
Huku Kenya ikiadhimisha miaka 61 ya madaraka, athari za mafuriko ya hivi karibuni.